Tumeenda katika mchujo waliofanywa na kitaifa, na vile vile tumeenda katika kupigiwa kura na wanachama, na matokeo yametoka na vikao vya juu vimefanya uteuzi. Na nafasi ilikuwa natakiwa ni mtu mmoja tu, na bahati mimi nimeweza kupata nafasi hiyo kwa kuteuliwa na chama changu katika imani kubwa niweze kuongoza, niweze kuomba kura, niweze kuwa mgombea katika jimbo hili la Bahi. Na mimi nataka nichukue nafasi hii niseme kwa wapo wenzangu waliojitokeza kugombea, wako vijana ambao mara yao ya kwanza wamegombea na wengine watu wazima wamegombea. Nataka niseme kama nilivyosema, nafasi ilikuwa ni moja, lakini pamoja na mambo yote hayo mgombea alikuwa anatakiwa tu mmoja kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa minajili hiyo, vijana wasije wakakata tamaa. Mimi niliwahi kugombea 2010, sikubahatika, nilikuwa mtu wa tatu. Nikaweza kujipanga tena 2020 nikaja kugombea nikaweza kushinda. Kwa hiyo wasikate tamaa na wajue kabisa kwamba uongozi ni mchakato. Waendelee kujipanga. Chama chetu kina nafasi nyingi za uongozi, lakini pamoja na hiyo, mimi ni waombe wenzangu wote tuliogombea nao, najua wana ushawishi katika maeneo mbalimbali, tuungane kwa pamoja tukiipe heshima Chama cha Mapinduzi, na ni heshima kubwa ambayo inatutegemea sisi. Peke yangu kama mgombea sitaweza kama wenzangu watakuwa wako mbali. Kwa hiyo lakini kwa namna nyingi tofauti tumeweza kuongea na baadhi ya wagombea, wengine wamenipigia simu, wengine nimewapigia simu. Kwa hiyo kwa pamoja tuweze kuwa kitu kimoja ili tuweze kupata kura za kutosha. Hali kadhalika katika nafasi za madiwani, timu ile ya wagombea madiwani ni ya kwangu, wote tutashirikiana pamoja. Lakini vile vile ukija upande wa kamati ya siasa yetu ya wilaya ya Bahi, mimi hasa ndo naitegemea kwa maana ya ushauri wa kila siku, namna gani tuweze kupeleka ushindi wetu katika viwango vya juu kabisa. Katibu wangu wa wilaya namshukuru sana kwa ushauri na kwa namna ambavyo tumekuwa naye, mwenyekiti wangu kwa kutumia kamati ya siasa. Kwa hiyo bado tunategemeana kwa pamoja tuweze kutoa maelekezo kwa wanachama wenzetu, kwa wakereketo wa CCM waweze kuipigia kura CCM ambayo kwa wilaya ya Bahi tumetekeleza ilani ya uchaguzi kwa kishindo ya mwaka 2020-2025. Kwa hiyo tuna sababu tena ya kuweza kuja kwa nguvu mpya ili tuweze kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo yapo maeneo imebainisha katika sekta mbalimbali, lakini na sisi wenyewe tuone namna gani ya kuweka msukumo wa maendeleo wa wananchi wetu ili tuweze kujiletea maendeleo.